Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, karibu sana katika channel yako hii pendwa. Ni ukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tu tunapoziposti. Leo bwana, kumefanyika mchezo wa El Clasico kati ya FC Barcelona na Real Madrid, na FC Barcelona kuibuka na ushindi wa magoli 4-3. Lakini katika mchezo huo kuna matukio matatu makubwa ambayo yametokea kutokana na mchezo huo. Tukio la kwanza, msanii kutoka Marekani Travis Scott. Huyu ni msanii na mwandishi kutoka Marekani na alisafiri moja kwa moja kwenda nchini Spain kuangalia mchezo huo, na alikuwa akihusudu Barcelona na alikuwa anashangilia sana kwa sababu ni mshabiki wa Barcelona. Ameshangilia sana kila magoli ambayo alikuwa anafungwa. Alionekana kwanza kwanza alivyokuwa anaongoza 2-2 alikuwa mpole, lakini mara baada ya Barcelona kuanza kuongoza, baada ya kuanza kushinda, basi alikuwa na furaha sana, alikuwa anaonyesha mapenzi yake, mahaba yake ya dhati Travis Scott. Hiyo ilikuwa tukio la kwanza la Travis Scott na katika mchezo huo. Na tukio la pili bana ni kuhusiana na ubingwa wa nchini Spain. Nchini Spain, ubingwa wa La Liga, Barcelona wamejisafishia njia nyepesi kabisa kupata ubingwa. Yaani kifupi tuseme kama Real Madrid wamewapa ubingwa Barcelona. Kwa sababu hapo walipo kama sio pointi moja basi pointi tatu wanahitaji kuchukua ubingwa huo. Ina maana Real Madrid walikuwa wanatakiwa washinde, ili washinde walikuwa wameachana pointi 4, kwa sababu sasa hivi wameachana pointi 7, ilitokea washinde, wakishinda wangeachana pointi moja, ambaye pointi moja hiyo ingewafanya Barcelona aende mpaka mechi ya mwisho ndio ingeweza kuwatafasiri ubingwa. Lakini kwa sasa hivi yani FC Real Madrid ni kama amewapa ubingwa Barcelona, japokuwa bado hajatangazwa, lakini kama amewapa ubingwa Barcelona kwa sababu mchezo ndio ulikuwa muhimu. Hiyo tukio la pili. Na tukio la tatu ni kuhusiana na mchezaji Kylian Mbappe Lottin. Huu ni mchezaji ambaye anaingia katika orodha ya nahisi kama sio kama rekodi na yani kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye kuingia katika klabu either ya Real Madrid au FC Barcelona katika msimu wa kwanza, alafu kucheza katika mechi ya El Clasico kufunga hat-trick. Yani hiyo ameweka rekodi yake. Kwa hiyo katika msimu wa kwanza Mbappe against Barcelona, mechi moja hapo kati ya mechi zote alicheza na Barcelona amefunga hat-trick. Hiyo ni rekodi moja hapo, na hivyo na bado amejiongezea wigo kwa kuweza kufukuzia kiatu cha La Liga, na sasa hivi ana magoli 27 mara baada ya kufunga hiyo hat-trick, na anaweza akapata kiatu cha La Liga kama akipambania, anaweza akapata kiatu cha La Liga. Hayo ni matukio matatu yaliyotokea katika mchezo wa El Clasico.